Pia mwaka mpya.
I'm happy to meet with you again today.
Nina furaha kukutana na wewe tena siku ya leo.
What I'm seeing
Ninachokiona
is a blessing upon your life.
ni baraka juu ya maisha yako.
What I'm seeing, success upon your life.
Ninachokiona mafanikio juu ya maisha yako.
What I'm seeing is uplifting upon your life.
Ninachokiona ni kuinuliwa juu ya maisha yako.
What I'm seeing, the joy upon your life.
Ninachokiona ni furaha juu ya maisha yako.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo,
Happy New Year again.
uwe na furaha ya mwaka mpya tena.
What I've said will come to pass.
Nilichosema kinaenda kutimia.
I don't see failure upon your life.
Sioni kushindwa juu ya maisha yako.
I don't see it.
Sioni.
Are you a student? You are here.
Je, ni mwanafunzi uko hapa?
I don't see failure in you in this year.
Sioni kushindwa juu yako katika mwaka huu.
Are you a businessman? You are here.
Ni mwanaume mfanyabiashara uko hapa?
I don't see failure
Sioni kushindwa juu ya maisha yako.
upon your life. Are you a teacher?
Je, ni mwalimu?
Are you an investor?
Je, ni mwekezaji?
You are working in any department?
Unafanya kwenye kazi idara mbalimbali?
What I'm seeing I'm seeing a successful.
Ninachokiona, ninaona mafanikio.
Failure is not going to be your portion.
Kushindwa hakwendi kuwa fungu lako.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
You are going to fulfill what you have planned.
Unaenda kufanikisha ulichopanga.
You are going to fulfill what you have planned.
Unaenda kufanikisha ulichopanga
In the mighty name of Jesus Christ.
katika jina uweza la Yesu Kristo.
This word will never fall down.
Neno hili haliwezi kuanguka chini.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la uweza ya Yesu.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la uweza ya Yesu.
Remember what I've said?
Kumbuka kile ambacho nimesema.
One thing.
Kitu kimoja.
Don't doubt God.
Usiwe na mashaka na Mungu.
Don't doubt God.
Usiwe na mashaka na Mungu.
So I'm here to announce
Kwa nipo hapa kutangaza
the name of this year.
jina la mwaka huu,
Like the way it was last year.
kama ilivyokuwa katika mwaka uliopita.
But today is a 2021.
Lakini leo ni mwaka 2021.
It was not easy, but I heard from God Almighty.
Haikuwa rahisi, lakini nimesikia kutoka kwa Mungu mwenye uwezo.
He said, this year is a year of blessing to my people.
Akasema, mwaka huu ni mwaka wa baraka Kwambie watu wangu.
He said, this year is a year of blessing to my people
Akasema, mwaka huu ni mwaka wa baraka kwa watu wangu
all over the world.
ulimwengu mzima.
I don't know if you will think about failure, but the name of this year is a year of blessing.
Sijui kama utafikiria kwa habari ya kushindwa, lakini jina la mwaka huu ni mwaka wa baraka.
This is what Jehovah Wedi has sent me to tell you.
Hiki ndicho ambacho Mungu neno amesema nikwambie.
This is what Jehovah Wedi has sent me to tell you.
Hiki ndicho ambacho Mungu neno amenituma kuambia kwamba mwaka huu ni mwaka wa baraka kwa wewe mtoto wa Mungu.
That this year is a year of blessing for you, child of God. He said,
Akasema,
the love of God is going to cover the world.
upendo wa Mungu unaenda kufunika ulimwengu.
The love of God is going to cover us
Upendo wa Mungu unakwenda kutufunika katika mwaka huu.
in this year. He said, His mercy is going to be upon the nations.
Akasema, rehema zake zinakwenda kuwa juu ya mataifa.
He said the mercy of God is going to be upon the nations.
Akasema rehema za Mungu zinaenda kuwa juu ya mataifa.
I mean, His mercy is going to be upon the nations.
Na maanisha rehema zake zinaenda kuwa juu ya mataifa.
He said, everything in this world is going to come back normally.
Akasema kila kitu duniani kinakwenda kuwa kama kilivyokuwa.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
I mean,
Na maanisha
it's going to be no more corona in other nations.
hakutakuwepo tena na corona kwenye mataifa mengine.
That's why he said everything in this world is going to come back normally.
Ndio maana akasema kila kitu hapa duniani kwenye mataifa mengine inaenda kuwa kama kawaida.
Manake kama ilivyokuwa mwaka juzi. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Asema mwaka huu kila kitu kinakwenda kurudi kama kawaida. He said, my people, they'll be traveling from one place to another place freely.
Akasema, watu wangu watakuwa wakisafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
I mean, the people of God will be traveling from one place to another.
Na maanisha watoto wa Mungu watakuwa wanasafiri kwenda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
So the thing that was stopping us to travel, God has removed it.
Kwa kile ambacho kilikuwa kinatuzuia tusisafiri, Mungu amekiondoa.
God is said,
Mungu akasema
nimekufundisha vya kutosha kuwa mnyenyekevu. He said, I have teach you enough to be humble.
nimekufundisha vya kutosha kuwa mnyenyekevu.
Even as we agree, he has teach us.
Hata sisi tumekubaliana kwamba ametufundisha kupitia corona, ametufundisha kuwa wanyenyekevu.
Through Corona, he teaches us to be humble. Praise hallelujah.
Mungu asifiwe.
God is said, I have teach you enough to be humble.
Mungu amesema amekufundisha vya kutosha kuwa mnyenyekevu.
He said, if you refuse it, I will teach you again.
Akasema kama utakataa nitakufundisha tena.
Praise God. It's a year of blessing.
Ni mwaka wa baraka,
But if you refuse it
lakini ukikataa
to be humble, he said he will come to teach you again.
kuwa mnyenyekevu, asema atakuja tena kukufundisha.
And he said the currency of many nations is going to grow.
Na akasema thamani ya sarafu ya mataifa mengi tena kupanda.
The currency of many nations is going to grow.
Thamani ya sarafu za nchi nyingi itaenda kukua.
Praise hallelujah.
Mungu asifiwe.
Manake uchumi and everything is going to grow.
Unaenda kukua.
This is a message of God
Huu ndio ujumbe wa Mungu
for the whole world.
kwa ulimwengu mzima.
This year, I announce to you
Huu mwaka nautangaza kwako
and I announce to the world
na nautangaza kwa dunia nzima
that is a year of blessing.
kwamba ni mwaka wa baraka.
We are not going to suffer anymore.
Hatutaenda kuteseka tena.
We are not going to suffer anymore.
Hatutaenda kuteseka tena.
We are not going to suffer anymore.
Hatutaenda kuteseka tena.
Because Jehovah Word has said this year is a year of blessing.
Kwa sababu Mungu neno amesema mwaka huu ni mwaka wa baraka.
So remove worry, children of God.
Kwa hiyo ondoa wasiwasi, watoto wa Mungu.
Remove worry.
Ondoa wasiwasi.
This year is a year of blessing upon your life
Mwaka huu ni mwaka wa baraka juu ya maisha yako
and upon all nations.
na juu ya mataifa yote.
You have heard many prophets,
Umesikia nabii nyingi,
but this is what I'm saying.
lakini hiki ndicho nakisema.
This is what I heard
Hichi ndicho ambacho nimekisikia
from God Almighty.
kutoka kwa Mungu mwenye uweza.
This year is a year of blessing for many nations, for all nations.
Mwaka huu ni mwaka wa baraka kwa mataifa mengi, kwa mataifa yote.
I repeat again, the love of God is going to cover the world.
Narudia tena, upendo wa Mungu unaenda kufunika ulimwengu.
The mercy of God is going to be upon the nations.
Rehema za Mungu zinaenda kuwa juu ya mataifa yote.
Meaning,
Manake
the mercy of God is going to be upon many nations.
rehema za Mungu zinaenda kuwa juu ya mataifa mengi.
So meaning, everything that is disturbing those nations is going to be out.
Manake chochote ambacho kilikuwa kinatesa hayo mataifa kinakwenda kuondolewa.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
That's why God is said his mercy is going to be upon all the nations.
Ndio maana Mungu akasema rehema zake zinaenda kuwa juu ya mataifa yote.
Praise God, hallelujah. And I don't doubt what God has said.
Na sina mashaka juu ya kile ambacho Mungu amesema.
Since the day he called me,
Tangu alivyoniita
he has never lied to me.
hajawahi kuongopa kwangu.
But this is for all the over the world.
Lakini hii ni kwa dunia nzima.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So remember, if God is said this year is a year of blessing,
Kwa kumbuka, kama Mungu amesema mwaka huu ni mwaka wa baraka,
your mind, your mind, your mind.
ufahamu wako, ufahamu wako, ufahamu wako.
You must be careful with the lies of devil.
Lazima uwe makini na uongo wa shetani.
Careful.
Uwe makini.
Even if you are facing hardship,
Hata kama unapitia magumu,
be careful.
uwe makini.
You know when God is speak the word,
Unajua Mungu anapotamka neno,
devil can come to lie.
shetani anaweza kuja kudanganya.
Oh, so, oh, so, oh, so, so. No, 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 no.
Hapana.
Walk in the mind of God.
Tembea kwenye ufahamu wa Mungu.
Walk in the mind of God.
Tembea kwenye ufahamu wa Mungu.
What God is said, this year is a year of what?
Mungu amesema nini? Mwaka huu ni mwaka wa nini?
Blessing.
Wa baraka.
So walk in the mind of what?
Kwa hicho ni kiko kwenye ufahamu wa nani?
Walk in the mind of what?
Tembea kwenye ufahamu wa nani?
Of God.
Wa Mungu.
God is saying this year, the year of blessing,
Mungu amesema mwaka huu ni mwaka wa baraka.
you are busy.
Wewe uko unajishughulisha.
Yaani magumu, mambo magumu, mambo.
You're refusing what God is saying.
Unakataa kile ambacho Mungu amesema.
You're refusing what God is saying,
Unakataa kile ambacho Mungu amesema,
which is not good for us as a Christian.
kitu ambacho sio kizuri kwetu kama Wakristo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Remember one thing.
Kumbuka
The word God He give us
neno ambalo Mungu ametupa
is for our beautiful destiny.
ni kwa hatima zetu zilizo nzuri.
I'm seeing you coming here,
Ninakuona unakuja hapa
testifying a great testimony
ukishuhudia ushuhuda mkubwa
and confirming that indeed
na kuthibitisha kwamba kweli mwaka huu ni mwaka wa baraka.
this year is a year of blessing. I'm seeing you.
Nakuona, ninakuona
I'm seeing you. Come here testifying
ukija hapa ukishuhudia
that indeed this year is a year of blessing.
kwamba kweli mwaka huu ni mwaka wa baraka.
God love you so much.
Mungu anakupenda sana.
Say thank you, Jesus,
Sema asante Yesu
for giving me
kwa kunipa
the gift of the new year.
zawadi ya mwaka mpya.
Lord Jesus, thank you for giving me the gift of the new year,
Bwana Yesu, asante kwa kunipa zawadi ya mwaka mpya
2021.
2021.
Lord Jesus, as you said, this year is a year of blessing.
Bwana Yesu, kama ulivyosema, mwaka huu ni mwaka wa baraka.
Even me, I believe this year is a year of blessing.
Hata mimi naamini mwaka huu ni mwaka wa baraka.
Lord Jesus, you said, I should not doubt
Bwana Yesu, umesema nisiwe na mashaka
your word.
na neno lako,
I should not doubt.
nisiwe na mashaka, nisiwe na mashaka katika kila nitakachofanya.
I should not have doubt in everything I'm doing. Jesus, from today, I cannot doubt you.
Yesu, kuanzia leo siwezi kuwa na mashaka na wewe.
From now, I am with you, and I don't doubt it.
Kuanzia sasa niko pamoja na wewe na sina mashaka katika kila ninachoenda kufanya, ninaenda kuwa na wewe.
In everything that I'm going to do, I'm going to be with you. Thank you, Jesus, for your love, for your mercy, and your forgiveness.
Asante Yesu kwa upendo wako, kwa rehema zako na msamaha wako.
Cover yourself in the blood of Jesus.
Jifunike mwenyewe kwa damu ya Yesu.
Cover yourself.
Jifunike mwenyewe.
Cover your year in the blood of Jesus.
Funika mwaka wako kwa damu ya Yesu.
I confirm you are covered.
Nathibitisha umefunikwa
In Jesus' mighty name.
katika jina la uweza la Yesu.
What can I say?
Naweza kusema nini tena?
Be blessed.
Ubarikiwe.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.